Tunaomba tushikane, tumalize. Baba, tulikuwa tunaenda kwa kura, alikuwa amesema kuna shida nne zenye zinafanya tukue maskini, si ndio? Ya kwanza ilikuwa eh?
Mzee anaongea, mzee anaongea.
Sikia, sikia, sikia tu jamani, hamkusikia saa zile baba, kumbe ndio baba alipoteza kura. Kuna watu hapa, kumbe message ya baba. Baba alisema shida ya kwanza ni umaskini, eh?
Adiera.
Ya pili ni ujinga,
Adiera.
Tatu, ugonjwa.
ya tatu ni njaa. Kwamba wakina Anto, Deno, hao watu nimeweka kwa ofisi, wanaangalia tu hapa, hapa ndio rape inafanyika, hapa ndio bangi inafanyika, hapa ndio pombe yote. Sasa inakuwa ni anasa tu, si ndio? Si tunataka kumaliza?
Tumalize.
Naomba tumalize, na siwezi nikamaliza kwa sababu mimi saa zote siko hapa, lakini nyinyi mko hapa, so wenye watamaliza ni nyinyi, na mimi yangu ni partnership, sawa? Na mimi sitaki watumie force, nataka partnership, tukue tushikane mkono, kwa sababu mtoto wako akikufa ni mtoto wangu amekufa. Mtoto wako akikuwa analewa chakari ni mtoto wako. Mimi sitaki mtoto, sitaki kijana alewe chakari ili ndio akuwe rahisi wa kumtumia. Nataka nisaidie huyu kijana, nikipata kama ako vibaya, at least kesho after 5 years unaona vijana wetu wako vizuri, sawa? Mambo ya employment, kwa sababu tumeongelea hapa, najua naelewa sana kwamba watu saa zingine wanaingia kwa ulevi kwa sababu hana option, amekaa nyumbani anaomba ndio hiyo. Sasa hili asiwaze shida zake, anaenda kwa pombe na bangi, sawa? Sasa mimi naongea na rais, naongea na rais, naongea na serikali kuu, kwa sababu wao ndio wamekalia kiti, sawa? Wanaongoza wenye walikuwa wamewapigia kura na wenye wako wao wamepigia kura, si ndio? Mimi nimeletwa na ODM, lakini president ni wa UDA. Mimi nitaenda kwa ofisi yake, mimi siogopi. Nitaambia mkubwa wangu wa chama, mimi naenda kwa rais na siendi kumkiss, naenda kuomba kazi, si ndio? Kwa vijana wangu, sawa? Ili nipate win-win, si ndio? Tunapata ushindi. Amekalia kiti, hatukumpigia kura, lakini ametupatia kazi, si tutasherehekea hiyo tu. Kama tumeona kama ni mgumu, ndio tutaanza kumkosoa. Saa hizi tunaenda kumuuliza kwamba Mheshimiwa Rais, ulielectiwa, naomba tu kazi, unichukulie vijana 20 upeleke jeshi, uchukulie vijana wengine 20 upeleke polisi, uchukulie vijana wengine 5 uweke kwa kuwe chief. Ama hii kazi mnaogopa? Si ndio? Hata wengine waende kanjo na gavana pia, si ndio? Sawa. Unajua saa zile unataka kuwinda ndovu lazima ukuwe mjanja. Nahitaji kifua because ndovu ni mkubwa sana, si ndio? Unaweza kukanyagwa ukaharibika. Sawa. Sasa naomba tusitumie kifua, tumie akili.
Shuina unafanya.
Tuko na polisi, tuko na ACC, tuko na chief, tuko na viongozi wa serikali, RC tuliongea naye. Ndugu wenye wanataka kutongozana, tunaomba tuachie kutongozana labda ili tusikizane, si ndio? Tuko na wakati chache, nafasi chache sana hapa. Nimetoka kwa assembly, nimesema kwamba ACC ameniita. Kesho asinilaumu kwamba sikukuja kwa meeting yake. Na hii ni meeting, vijana wengine hapa nasikia wanauliwa hata. Kulikuwa na pombe ingine huko karibu na Kawo shile ya mbele, si ndio?
Midwenya, midwenya,
Lakini iliisha, si ndio? Si ilifungwa ile. Lakini kuna mmoja hapa. Naomba OCS. Kuna ndugu hapa analaumiwa kila siku, anaitwa Tanui, si ndio? Hao mama ukiongea nao watakwambia ofisa anaitwa Tanui.
Eh,
Mwambie Tanui.
Tonui wa Mzangari.
Mwambie ni tu Tanui kwamba kuja hapa.
Subaru ya Mambaru imekaa imejaa.
Sasa ngoja. Umesikia ndugu?
Awinji baba.
Koro naomba isifanyike. Mimi si umesikia nimemwambia? Anajua. Na tusimharibie kazi kwa sababu yeye pia anajua. Unajua ameenda akasoma security. So nikimwambia hivyo anajua imefika pabaya. Because nimeshamwambia privately, sasa namwambia publicly imefika pabaya. Naomba huyu askari hata kama bado ako hapa Muthangari asiletewe deployment hapa, because jina yake kwa hao wamama ni mbaya. Na siku moja utasikia askari wamechukua mawe wanaua askari, na mimi sitaki kubeba hiyo lawama, sawa? Because yule wa mbele pale ulikuwa na report chang'aa, anatafuta huyo mwenye ameripotia polisi anaenda kuua. Na kuna vijana wawili wameuliwa.
Sio kwamba hatujui, si ndio? Inafanyika. Kwa nini kijana anauliwa na mtu anabucha?
Anasema ukweli, anauliwa.
Kwa nini anauliwa?
Serikali iko pale.
Kijana akishalewa anafanya vitu, anaona kama huyo kijana mwenye amelewa ndiye anafanya society wa complain, wanaua huyo kijana. Sio vizuri, hiyo sio binadamu, Sio ustaarabu, si ndio? Tunaomba tushikane, tumalize. Baba, tulikuwa tunaenda kwa kura, alikuwa amesema kuna shida nne zenye zinafanya tukue maskini, si ndio? Ya kwanza ilikuwa
Mzee anaongea, mzee anaongea.
Sikia, sikia, sikia tu jamani, hamkusikia saa zile baba, kumbe ndio baba alipoteza kura. Kuna watu hapa, kumbe message ya baba. Baba alisema shida ya kwanza ni umaskini.
Adiera.
Ya pili ni ujinga.
Adiera.
Ya tatu ugonjwa.
Ya tatu ni njaa.
Ang'wen.
Umesikia? Nataka ndugu ama Evans. Nataka ndugu ukuwe na heshima ndugu yangu. Hebu sawa, nyamaza kwanza. Ukishakuwa na heshima alafu tutatoa nini? Sawa? Umesikia? Alikuwa amesema ya kwanza tuko na njaa. Ujinga ama njaa? Ujinga, sasa tuanze na ujinga, si ndio? Ya pili ni njaa. Ya tatu ni umaskini. Si ndio? Lakini alikuwa amesema kuna ya nne.
Ugonjwa.
Ni ufisadi. Si umesikia? Sasa ili tumalize umaskini yetu, hatuwezi kumaliza umaskini kama sisi ni wajinga. Na ujinga ya kwanza ni kukubali kwamba dawa ya kulevya na pombe inatambaa kwa jamii. Hata tufanye namna gani hatutamaliza ujinga, hatutamaliza umaskini. Mimi nakunywa pombe. Umesikia? Mimi nakunywa pombe. Hata saa zingine nikisikia inataka kunini lazima nigonge. Umesikia? Mimi nakunywa pombe na napiga sash kidogo. Lakini hii ni chakula cha wazee, sio vijana, sio watoto, si ndio? Sasa tutengeneze, mwenye amesema kwamba pombe itoke hapa, mimi nitasikizana naye lakini nitakataa pia, si ndio? Lazima tutafute sehemu yetu, na iwe tu ni moja ya kwenda kuburudika jioni, lakini iwe ni ya wazee. Umesikia? Hata hiyo changa yetu ikuwe ni sehemu ya tusikizane na yeye. Kabla tujasikizana lazima aondoke. Lakini akishaondoka tunakaa chini tunasema kwamba tunataka ufungue hapa. Kwanza ukuwe na leseni yenye inaonyesha kwamba hii changa yako haijawekwa madawa itaua vijana wetu ya kumi kumi, si ndio? Ya pili, mwenye ataingia kwa hii mlango hapa asikuwe ni kijana chini ya 20, miaka 28. Mimi sitaki miaka 18, 21. Umesikia? 21 years old and above. Sawa? Ili wazee pia wasianze kwenda kupigwa ngeta Gatina kwa sababu ameenda kutafuta pombe Gatina, kwa sababu lazima wakunywe pombe. Hata mimi nikitoka hapa jioni bwana, ukishamaliza kazi si lazima uchape moja mbili. Utakaa hivi hivi. Si utakaa hivi hivi. Kama umekaa hivi hivi utakunywa uji ya mtoto. Sawa? Si ndio? Usifanye nikunywe uji ya mtoto. Sawa? Wazee waende wakunywe kidogo ili asikosane na mama. Mama waanze kumwambia kwamba mbona siku hizi ako nyumbani mapema, anagombana na maid, mara ameanza kuadmire maid. Umesikia? Mfanyikazi wa nyumba, mara kuna sister ya mama pia amekuja hapo nyumbani, unaona anataka so lazima upunguze hizi na sasa uko na home and away. Unasikia? Na home and away. Tumeelewana vizuri? Sasa hapa tumesikizana. Hii pombe tushikane. Wenye jengo, wenye wako hapa mbele, nitaomba kweli kwamba muweke taa. Sawa? Tuweke taa. Mimi nitatafuta tulete hiyo street light inaitwa mulika mwizi, tuweke hapa. Kubwa moja ama tatu. Si ndio? Lakini hatutaki kuweka ile itasumbua nyinyi pia. Unajua hiyo light pia inasumbua watu wengine sasa wakisha nini? Najua inasumbua wagondi lakini pia si ndio? Sasa tukuje tuweke hapa na tushirikiane na askari. Na askari pia kuwe na namba hapa. Hao askari sio watu wabaya. Hao askari sio watu wabaya. Unasikia? Wanafanya tu kazi yao. Na wakitoka hapa, wacheni niwaambie, haitamaliza mwezi mmoja, mtabembeleza warudi hapa. Unasikia? Chief, assistant chief ACC, OCS na watu wake wakitoka hii sehemu mtalia. Kuna wabaya wachache, 1% wabaya, hiyo tutashirikiana because ni ndugu zetu, ni madada zetu, ni mababa zetu, ni maanko zetu, tutaenda kuwaongelesha. Ukikataa kusikia, tunaenda kupeleka kwa wakubwa wao, si ndio? Hivyo ndio tunamaliza. Mimi sitaki kuonea mtu, haijafika sehemu hapo. Mimi na believe kwamba bado tunaweza kusort. Ikinishinda ndio nachukua ile hatua ingine, lakini hapa naombeni tuamini kwamba watasort, sawa? Lakini lazima inaanza na nyinyi, tunashirikiana. Mimi kitu inanihuzunisha hapa sana sana ACC pale chini kuna mtu amechukua mchanga lori karibu 100 anajaza mto, jamani, anaitwa Kaua, unasikia eh? Anajaza mto, imagine mtu anajaza mto na mnaogopa yeye, kwani yeye ni Mungu? Hana damu kama mimi, si ndio? Sasa kwa sababu anajenga pale chini, moja ya hizo nyumba ndio ilileta shida mpaka ikaenda na mpaka saa hizi hatujapata mtoto. Mpaka saa hizi kuna mtoto alipotea since March, miezi 3 hatujapata mtoto. Mwingine anaanza kujaza pale ili ajenge tena mtoto mwingine aende, labda sasa itaenda na mpaka mama na baba. Kwani sisi maskini, Mungu yetu pia ni maskini?
Alalangi.
Umesikia? So lazima tushirikiane pia. Kama hizi vitu zinafanyika, huyo mtu mwenye anajifanya kwamba yeye ako na impunity, atajua kwamba hakuna mtu ako na impunity kunishinda. Na tushirikiane na party leader wangu na hao maaskari, na tena tushirikiane na Asla. Mi unajua kama kuna kama suluhisho ya shida yenu itabidi niende nilambe matako ya Asla ili nipate suluhisho. Mimi unajua siogopi, kwa sababu party leader wangu anajua kwamba serikali mwenye amekalia kiti lazima tupatie huduma, lazima apunguze bei ya unga, lazima alete maisha, gharama ya maisha irudi chini, ni Hustler, si ndio? Mimi naenda kumbembeleza, sawa, kwamba kuna watu niko nao na inanishika. Kitu ya kwanza kuingia kwa kiti nilienda kubembeleza barabara itengenezwe. Contractor anajaribu kuwa mkora, lakini naombeni mniwachie tu, sawa, because akikuwa kwa mkora kwa hii, labda hii ndio kazi ya mwisho, labda hii ndio kazi ya mwisho atafanya hapa na atafanya Nairobi County. So hiyo ni mniachie tu. Najua kuna vumbi, kuna matope, hiyo mniachie tu. Tutafanya na ACC tuhakikishe kwamba huyu jamaa amekuwa blacklisted na hatawahi kufanyia mtu mwingine hapa. Hiyo naomba. Lakini pia anafanya kazi ya ameandika watu wawili watatu, si ndio? Si ndio? Wanaokota mali, wanatengeneza, wana barabara, sawa. Lakini shida yenu saa zingine ni kubwa, inashinda kanjo. Inabidi tuende kwa rais. Sawa? Leo hii nimeenda kuongea na PS wa education. Tumesikizana kwamba lazima tutafute vile tutajenga shule hapa. Kuna nyinyi wenyewe mnajua kuna mtu amekalia shamba ya serikali.
Eh, kabisa.
Sawa? Hiyo watoto wenu sio lazima waende Muthangari. Sio lazima waende shule private. Sawa? Lazima tukue na shule hapa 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 Kwaruku. Sawa?
Kabisa.
Lazima tukue na shule. Hiyo tusikizane tu. Kabla tujapigania hizi vitu zingine, tukue na shule na hospitali yetu.
Kabisa.
Wamama wazae hapa.
Hapo sawa.
Sawa?
Hapo kabisa.
Na mwenye atafanya saizi ni mwenye ako kwa uongozi, naomba nifanyie. Sawa? Sasa mkiniona huko, msiseme sasa ametoka ODM ameenda. Mimi nimeenda kutafuta usaidizi. Na naenda hata nyinyi mkiona, kwa sababu mimi siogopi kutafuta usaidizi, lakini naomba mshirikiane na mimi.
Kabisa.
Eh? Sawa? Because kama nataka mbaki na shida yenu, naweza kwenda tu nakula mshahara, naandika tu maripoti, naongea tu kizungu kubwa kubwa kwa county assembly, lakini hapa chini nothing. Mimi ni kama Omondi Long Lele. Unajua Omondi Long Lele? Eh? Unajua Omondi Long Lele?
Mwambie Mourinho lile alikufa.
Trouser wazi, hakuna kitu kwa trouser, si ndio? Sasa naombeni ni tushirikiane kwa hayo, tutembee, tutafute namna. Environmental pollution yenye inafanyika chini hapo inajazwa river, sawa. Wenye pia nyinyi pia watu wanaweka sewage yako inaingia kwa river, tafadhalini tutafute tu njia. Hapa pia na Maina na hao viongozi wa mtaa, wamama, naombeni tuongeze environmental day siku moja, si ndio? Tufanye hapo usafi, sawa? Tumalize hii condom, wengine wanakula na condom, wengine hawakuli na condom hapa chini. Mimi unajua naona tu kwa video, Vitu inafanyika hapa chini. Na kabla tujafanya hiyo, hata tufanye maombi kidogo hapa chini, because vitu vinafanyika hapa chini ni wakubwa. Sawa?
Ni ukweli.
Naombeni. Na wenye alikuwa anafanya huko hata kunajisi wanawake huku chini, naombeni. Kama unajua mtu kama huyu, to confess. Because kesho amefanyia mtoto wa mwingine.
Ama bibi yake.
Kesho atakuja kufanyia mtoto wako. Naombeni tutafute njia ya kushirikiana kufanya kazi na governor na president, tutafute tushirikiane nao. Because bado mimi niko na benefit of doubt na wako. Naamini kwamba watakuwa wazuri hapa mbele. Sawa? Na uzuri governor, development ya kwanza Nairobi County tangu electiwe imekuja Kileleshwa. Hiyo ndio ya kwanza. Huyu jamaa tulimpata tu mkora because sisi wengine ni wageni kwa hii kazi, lakini tutarekebisha next time. Ya pili nataka pale tumesha sign mkandarasi pale wa Kangemi, ile kiwanja pale mbele tunajenga uwanja wa mpira hapo.
Makaburini.
Sawa? Tunajua kwamba ni Kangemi tunajenga uwanja wa mpira na kando yake tunaweka social hall. Utaweza na tuifence.
Jim.
Hata saa 3 usiku tukuje hapo na governor tuwatch mpira inachezwa hapo. Sawa?
Casemiro.
Sawa? Tarehe 19 August tuko na Kileleshwa Festival pale St. Mary's. Tuna organize na itakuja na vijana tutawapatia kazi ya security, tutawapia kazi ya kuchunga njia yote yenye watu watakuwa wanakimbia, watu watakuwa wanacheza muziki. Mimi nitakuwa nakuja hapa nataka vijana kama 40. Sawa? Wakuja wapate pale organize Kileleshwa Festival, waone kwamba hao vijana wenye watu wanaamini kwamba waweze kufanya kazi, hata hao wanaweza kuorganize nini yao.
Kweli.
Sawa?
Yeah.
Nataka tushirikiane, tukae chini. Watu wanaendesha baiskeli pale, nimesema kwamba tu organize pia bike race. Hiyo bike race ikiorganiziwa, nitafute pesa hapa ni provide security. Lakini vijana na wamama, naombeni tu. Unajua mimi siwezi kuja hapa na konyo. Sawa? Hiyo ni kama nimekufunga na ile kamba tunafunganga ng'ombe. Kama unaimba jina yangu, kama huyu kijana alikuwa hapa, nakupatia pesa mingi. Lakini kama uimbi jina yangu, nakupunguzia kamba, si ndio? Sasa nataka tushirikiane, tutafute njia nyingine. Na njia ni hivi. Nyinyi mform women group. Sawa? Mko na women group yenu. Vile mnajuana. Tunasikia? Mimi hakuna siku nimeitiwa women group. Kila mtu ananiambia tu lete pesa ya omena, lete pesa ya Lakini sasa mimi siku ile utaniambia kwamba tuko na women group na tunaenda kukaa siku ya hiyo. Utashangaa nimekuja hapa na shilingi 50,000, shilingi 100,000. Sitasaidia nyinyi. Ndio. Mimi sijazoea shida. Msizoee shida. Umesikia? Sijazoea shida. Msizoee shida. Because vile nimewapata sitaki kuwaacha hivyo. Sawa? Hata nikikupata saizi uko hivi, lakini nimewasaidia mkanunua pickup ingine inaleteanga wamama mboga kutoka sokoni mpaka hapa. Si itakuwa maendeleo kidogo? Si ndio?
Lion.
Hawa vijana wako hapa wakiform group yao kadogo ya vijana, alafu tuseme takataka yenye iko hapa yote niende pale Ngong Road nitafute tractor ya 1.5 million, wakuja hapa na trailer ibebe hii takataka yote na county walipe.
Lion.
Sitakuwa pia nimefanya kitu.
Lion.
Lakini siwezi nikaona kila kijana kando, because vijana walinipigia kura kati ya 27,000 utapata niko na vijana karibu 10,000.
Alai bilai.
Unasikia? 20,000 nitafanya aje? Labda nikuwe bilionea ndio namaliza shida yangu, ndio? Lakini ili tufanye na hii yenye iko kidogo, lazima sasa waungane kwa kikundi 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 kikundi. Tuseme nyinyi ni kikundi wa boda, hii ni kikundi ya takataka, hii ingine ni kikundi inafanya security. Kila mtu najua penye nitamweka, bora tu sio kikundi ya rape, si ndio? Sio kikundi ya unajisi, sawa sawa, si tumeelewana hivyo?
Kabisa.
Tukifanya kazi hivyo tutamaliza Waruku. Eh? Naambieni tena, naombeni kwamba tushikane mkono. Nasikia? Hujui kwa nini Mungu alinileta hapa. Mimi labda sio mtu wa dini yako, sio mtu wa kabila yako, lakini mimi sitafuti hapa Wajaluo yao, mimi sitaki kusaidia Wajaluo, sitaki kukisa hao, si ndio? Mimi chenye nataka hapa ni tufanye kazi, nibadilishe maisha yao. Wewe uwe mfupi, uwe Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba, Mgiriama, weke kwa nini moja, kila mtu ni Mkenya, si ndio? Baba yetu ni Kenya, si ndio?
Hii jamii yetu ni Mkenya, hiyo ndio iwe muhimu. Lakini tukianza kugawanyika kwa kikundi, kwamba wewe ni kijana, wewe ni mzee, wewe hufai kusaidiwa because wewe ushazeeka, unakufa kesho, next week, hiyo sasa hatutakuwa tunasaidiana. Sawa? Kuna wengine saa zingine wakaona vijana wanasema vijana wewe ni wapombe tu, hatuwezi kukusaidia, lazima tumsaidie because pombe pia saa zingine inafika inakuwa ugonjwa. Sasa hata wewe mwenyewe hawezi kucontrol. Tunamshika, tunampeleka rehabilitation, tunamweka, tunamwambia kwamba kama ni kazi inamsumbuanga afanye hivi ni hivi, si ndio? Kama ni boda, tutafute njia ya kusaidia boda, si ndio? Because boda niliwaambia unite. Hakuna kitu nimejaribu kama kuunite boda. Hata chairman wao wa Waruku Peter yuko wapi? Hayuko. Lakini nimejaribu, hata Mungu atani witness nani mbinguni. Sawa? Lakini wamegawanyika. Labda Wakisii wako peke yao, Waluhya wako peke yao, Wajaluo, Wakikuyu. Sasa ukishamaliza hiyo, mwingine anaambia mimi ni Msabato, mimi siwezi. Nikasema sasa hii itamalizaje? Imagine boda hapa karibu 600. Boda 600 wakipeana, wakianza kikundi chao kidogo, watoange shilingi 100 ni 60,000 per day, si ndio? Kwa mwezi ni pesa ngapi? 1.8 million. 1.8 million kwa mwaka ni pesa ngapi? Zaidi ya milioni 20. Milioni 20 unaweza kununua hata petrol station iko hapo kwa barabara. Lakini niliwapatia mpaka pesa ya ku register union, mpaka pesa ya kujiorganize, mpaka nikawaleta, mpaka nikaenda AGM. Jamani, hao watu wako na pesa ndogo. Ningekuwa mwanasiasa mbaya, napenda mgawanyiko. Divide and divide and mimi siamini hivyo, kwa sababu mimi ni mwanasiasa mzuri. Hii kiti ni yangu leo, lakini kesho inaweza kuwa ya mwingine. Nikibadilisha maisha yako, ndio hata Mungu atanijaji vizuri. Lakini nikikudivide, ni wape ukuwa unajazanga, unakunywanga tu pombe, unateseka, ili ndio nikucontrol. Hata Mungu hatanijaji vizuri. Umesikia? Mimi naamini nikifanya vizuri, hata re-election nitapata. Lakini hata mnaweza kunipatia kiti kikubwa, si ndio? Kushinda hii. Lakini nikifanya kazi vibaya, hamtani forgive. Kila time mtakuwa mna Alai alikuwa hapa. Kazi yake ni kununulia tu vijana pombe, kufanya tu maajabu hata nasi. Ukisikia umempiga kidogo ni panga.
Wa.
Mimi hata bodyguard sikuangi nayo. Unasikia? Because mimi naamini ukifanyia watu mazuri hauna cha kuogopa, si ndio? Because you are clean in your heart. Naombeni, naombeni, naombeni tena sana, sawa? Because niko na option ya ku give up. Mimi naamini kwamba sisi ni jamii, hatuwezi ku give up. Mniite kwa mkutano ya maendeleo, kwa kutano tukikuja hapa na ACC, tukienda hapo Kileleshwa ya juu, tutafute wakora na ACC. Sawa? Hao wakora watupatie hapa shilingi 500. Si ndio? Hao wanajenga jenga kiholela. Sawa? Wapate employment, lakini watupatie shilingi 500,000 pia tuletee mama mboga hapa chini. Si ndio? Tukileta kwa women group 500,000, si wanaweza kujipatia wenyewe? Si ndio? Inaweza kuwa ni kwamba sasa inaenda kama ile merry go round, wanakopeshana. Si ndio? Lakini hao wakora wanakaa tu hapa, wanaiba mashamba ya serikali nini, tunawacha, lakini kwa sababu hamjatuita kwa maendeleo, wanakaa tu, hawajengi shule, wanalala kwetu, wanafanya maajabu zao, lakini wamekaa tu. Ukitupatia hiyo kazi, hautakosa hapa namna ya kusaidiana. Sawa? Hiyo ndio njia nataka kufanya ina. Because kuna vita zingine kubwa kushinda sisi. Sawa? So tutawaambia kwamba oh, unataka kujenga hapa ghorofa 20 na kuomba milioni 1 nisaidie vijana na wamama. Usiponipatia hiyo, tunaenda kwa public participation, tunasema haifanyiki. Hii pesa sio ya MCA kukula, naenda na nyinyi. Patie milioni 1 ama haifanyiki. Si ndio? Si ni hivyo? Hiyo ni win-win. Umesikia? Amepata ile ukora yake, lakini pia ametusaidia huku chini. Hii expressway yote ilijengwa na barabara, lakini hakuna hata mtu alisaidia women group. Niliambia hata mtu wa Quickmart, wafanyikazi wako wanakaa Waruku. Wewe umeenda hata Waruku, unajua Waruku ni wapi? Niliwatafuta. Akaniambia ajui, lakini mara ya kwanza nataka kujua. Siku ile jamaa alikuwa ameteseka na mtoto wake, watu wa Quickmart walichukua hatua na kumsaidia. Because mimi niliwaambia kwamba kama wewe ni businessman, fanya CSR, kitu inaitwa corporate social responsibility.
Sawa? Ukuje usaidie wananchi pia, hata kama sasa unafanya biashara yako, lakini maskini. Hivyo ndio tutasaidia ku bridge the gap ya umaskini. Sawa? Sisi tumesikizana? Mtatembea na sisi?
Kabisa.
Tutatembea?
Pamoja.
Tushirikiane. Naombeni jamani, jamaa wasashi. Jamani, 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 tupunguze hayo. Sawa? Jamani, kufanya mambo mabaya, mimi sitaki polisi kuona hapa, polisi saa zote wanatembea na nini na force, mimi sitaki kuona hiyo. Mimi sitaki kuona kijana ameshikwa kwa sababu ya kitu amekunywa ndani na ameshindwa ndani ya tumbo yake na ameshindwa sasa kujicontrol. Tumalize hayo. Mimi nikienda kukaa na OCS chini, tutafute njia ya yeye enda kusaidia na development. Usiite OCS hapa kwa sababu watu wamekatana na panga nini. Hizi tunaweza kumaliza because unajua saa zile inaenda kufanyika. Saa zile mtu ameanza kupiga bibi kupita kiasi, unajua. Saa zile mtu anaanza kutembea na kisu na kudunga wenzake, mnajuanga. Patia polisi habari, eh? Tuanze kutoa huyo mtu polepole, tubaki na wale wenye tunaweza kuishi nao. Because wabaya lazima waende penye wabaya wanaishi, na wazuri lazima wabaki penye binadamu inaishi, si ndio? Tutakaa hivyo, eh? Msinilaumu, mimi napenda kuwa mwazi. Kuna vitu nasema wengine hawezi kusema, sawa? Nisamee, si ndio? Tutasameana na tutapendana. Vijana mtaanza group yenu, wamama mtaanza, mtafanya.
Kabisa.
Mnasema iko tu, lakini iko kwa mfuko yako. Mtaanza. Wazee pia, kila mzee, wazee kwanza, mimi nataka nifanye kazi wa wazee sana, lakini tushirikiane, tushikane mkono, tupendane, usilete mgawanyiko. Mtu ni mfupi, kabila hii, kabila hii, lakini hujui kwa nini Mungu amekuwekea jirani yeye, si ndio? Labda saa zingine ungekuwa na kabila yako kwa hii kiti, angekuwa nakuletea maafa na madhara, sawa? Lakini kwa sababu Mungu amenileta mwenyewe, tunaweza kushikana mkono, tuone vile tunaenda mbele, because lazima tukue na roho safi, roho ya ubinadamu. Hata saa zile unafanya ukora yako, ukiwa na utu, utakubali mwenzako ateseke, lakini kama una utu, utataka mtu hata afe ndio ufanye ile ukora yako ingine, si ndio? Tutashirikiana na hii timu. Niliongea ACC, niliongea na DCC, nimeongea na CC, County Commissioner Madam Gertrude amenisupport sana, na RC. Hao wote ni viongozi wa serikali kuu na tumeshirikiana. Hii mambo ya street light nitaongea na county, lakini kuna zingine pia za Kenya Power wataleta hapa chini waweke taa kwa street zetu, na pia mulika mwizi 1 2 3, si ndio? Zile taa kubwa floodlight ikuwe ikimulika sana sana ile hii. Na najua kuna wengine wamebadilisha hii mahindi hapa imekuwa kitanda chao, si ndio? Sasa tubadilishe kitanda kidogo because kutakuwa na taa hapo, si ndio? Hata wadosi wa hii area haiwezi kuwa kuna umaskini sehemu hii hivi, lakini pale kuna mtu ako na nyumba yenye na rent 400,000 kwa mwezi. Sawa, nitaenda kumuomba kwamba nyuma ya nyumba yako kuna maskini, tusaidiane tu kidogo tuone vile tutamaliza umaskini, si ndio? Si ndio? Hiyo ndio uongozi. Haya, nimeshukuru sana, asanteni sana. Naomba sitakaa sana kwa sababu kuna mambo huku kwa county. Nilikuwa na hold mkutano na huyu contractor, lakini nimekimbia nikuje huku alafu ndio nirudi huku. Si mtanisamee?
Kabisa.
Lakini jamani, tusaidiane. Hao ni wamama tena wananipenda tena wananisupport sana, tusaidiane. Kama hukupata basari, tuseme. Ibrahim, tafuta vijana pia. Wewe najua ni mtu wa yule dada yetu mwingine. Lakini saa hizi mimi ndio niko kwa kiti. Naombeni mfanye kazi hivi. Na mimi nitakwambia hapa ili msione mimi sichukui mtu. Na mimi nafanya kazi, mwenye ata compete against me lazima pia akuwe na kifua kubwa. Because mimi uwezo wangu ni kubwa. Hii kiti ya MCA nimeshinda. Lakini nataka kutembea na nyinyi because nimepata hii ndio utamu ya kufanyia wananchi kazi. Ile ya MP ni ukora tu. Sawa? Sasa hapa chini ndio nataka kufanya kazi. Huyu Ibrahim. Sawa? Mtafuteni Ibrahim ACC. Huyu na Ibrahim tutafute hao vijana wote tu categorize. Wenye wanaweza kwenda NYS, wenye wanaweza kwenda polisi, wenye wanaweza kwenda jeshi, nipatie tu jina. Ile kitu nitafanya na hao majina.
Usiniulize. Sawa? Ile mtu nitaenda kugusi ili anipatie nafasi hizo, usiniulize, mimi nitatafuta. Sawa? Sawa? Nipatie jina yote.
Na mafundi,
Fundi wote, mimi nataka category ya kazi. Because tunaomba kazi, tunaomba kazi, tunaomba kazi, lakini hatujawahi andika jina ya watu wa residents hapa na kazi yenye wanafanya.
mafundi tuko hapa na engineer
Mimi saa zingine natafuta hata plumbers kwingine because sina document ama sina record ya kusema huyu ni plumber wa hapa. Carpenters, umesikia? Masons, umesikia?
Masonry.
Hata wenye wanajua, hata watu wa bodaboda nataka kwa competition ya bodaboda tufanye hapa, tuonyeshe skills. Ukipiga mdomo yako chini ni wewe na Mungu yako. Asanteni sana.